Nyosha mikono yako miwili juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunasema asante kwa sababu katika jioni ya leo tuko tena mbele zako. Tunajua kwamba Mungu, katika bustani ya Edeni, wakati wa jua punga ulikuwa unashuka na unaongea na watu wako, na huu ni wakati wa jua kupunga, nasi tuko nyumbani mwako, tunataka tusikie sauti yako, maana neno lako linasema mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linaloendelea kutoka katika kinywa chako Mungu. Sema nasi Baba katika jioni ya leo. Roho Mtakatifu, fungua masikio yetu ya rohoni, fungua masikio yetu ya mwilini, ili tupate kusikia na kupokea kutoka kwako. Nami ni maombi yangu Mungu Roho Mtakatifu, lithibitishe neno katika jioni ya leo kwa kila mmoja ambaye amejihudhurisha nafsi yake nyumbani mwako, ni katika jina la Yesu Kristo wote na tuseme amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu wa thamani kabisa, ninapenda kuwasalimu katika jina la thamani la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tunayo kila sababu ya kumshukuru sana Mungu kwa sababu ya wingi wa neema yake ambao uko katika maisha yetu, na leo tena ametupa neema ya kuwepo nyumbani mwake ili tuendelee kusikiliza neno lake ambalo Biblia inasema mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linaloendelea kutoka katika kinywa cha Mungu. Na leo tutaangalia au tutaendelea kukumbushana au tutaendelea kujifunza ujumbe unaosema ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Ametukirimia, ametupa, ametuahidi, amesema nasi ahadi. Ametupa ahadi kubwa mno za thamani huyo Mungu. Kwa hiyo ikiwa umeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sisi ambao tumeokoka tunaishi kwa neno la Mungu. Maisha yetu yanaongozwa na neno la Mungu. Maisha yetu ni kwa neno la Mungu. Na katika neno lake Mungu ametupa ahadi kubwa mno za thamani. Na ahadi hizi Mungu ameahidi au amethibitisha kuzitimiza. Bwana asifiwe. Mungu amethibitisha kuzitimiza ahadi zote ambazo amezisema kwenye neno lake. Na ikiwa Mungu amethibitisha kwamba lazima atazitimiza ahadi, sisi tufanye nini? Biblia inatuambia kwamba sisi tunatakiwa kuamini. Ahadi ya Mungu haiwezi kutimia katika maisha yangu, wala haiwezi kutimia kwenye maisha yako kama usipoamini. Kwa hiyo tunapoangalia kwa habari za baadhi ya ahadi za Mungu, leo ninazo ahadi saba Mungu ambazo amezungumza kwa watu wake, ambazo amezinena katika maisha ya watu wanaomwamini. Lakini penda kutoka kwamba ili ahadi hizi zitimie ni lazima tuamini. Hebu twende moja kwa moja katika kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza. Mstari wangu ambao napenda kuangalia ni mstari wa 4, lakini wacha nisome kuanzia mstari wa 3. Anasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Uweza wake wa uungu, Mungu ametukirimia, ametupa vitu vyote vitupasavyo uzima na ametupa vitu vyote vitupasavyo nini? Utauwa.
Yaani uweza wake umetukirimia vitu vyote vya rohoni na vya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Ule uweza wa uungu, mtu wa Mungu, elewa ya kwamba umetukirimia vitu vyote vinavyotupa uzima, vitu vyote vinavyotuwezesha kuishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu. Uweza wake umetupa, na ndio maana tunaishi maisha ya utakatifu, si kwa nguvu zetu, wala sio kwa uweza wetu. Kwa nguvu zetu, kwa uweza wetu hatuwezi kuishi maisha matakatifu, lakini uweza wake wa uungu umetukirimia hivyo vitu vitupasavyo sisi kuishi maisha ya utakatifu na kuishi maisha ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari ule wa 4 amesema hivi, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Tarudia tena mstari wa 4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Sema, Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Yaani si kwamba ahadi kubwa tu, ni ahadi kubwa na za thamani, ni kubwa mno na za thamani. Katika dunia ambayo tunaishi, tuokolewe na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mungu ametupa ahadi. Kwa leo nataka tuangalie baadhi ya ahadi, lakini ahadi hizi tunazipokea kwa imani. La tuende kidogo tuangalie kitabu kile cha Ibrania sura ile ya 6 mstari wa 13 hadi wa 18. Ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Ibrania sura ya 6, twende sura ya 6, nitasoma mstari ule wa 13. Kwa maana Mungu alimpa Ibrahimu ahadi kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kuapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Kwa hiyo kwa uvumilivu akaipata ile ahadi. Maana mwanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwa wao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuthibitisha. Katika neno hili Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Ibrahimu, Mungu alimpa ahadi. Alimpa ahadi ya kwamba atamfanya kuwa baba wa mataifa. Na Biblia inasema kwamba Ibrahimu alipokea ile ahadi. Ibrahimu alipokea ile ahadi kwa uvumilivu, akaipata ile nini? Ile ahadi. Nisome mstari wa 12. Anasema, ili msio wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wadhirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Sema imani na uvumilivu. Ahadi kumbe zinarithiwa kwa imani na uvumilivu. Hapa inazungumzwa kwa habari ya baba yetu nani? Baba yetu Ibrahimu. Wapendwa, sisi Ibrahimu ni baba yetu. Sisi ni watoto wa imani wa Ibrahimu. Na ndio maana kila ahadi iliyotolewa kwa wana wa Israeli, hiyo ahadi inatuhusu sisi pia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu. Sisi ni wa watoto wa imani wa Ibrahimu. Na hapa tunaona jinsi ambavyo baba yetu alikuwa ni mtu wa imani. Nimesema hizo ahadi ambazo Mungu ametukirimia kubwa mno na za thamani, hizo ahadi zinapokelewa kwa imani, na hizo ahadi zinapokelewa kwa nini? Kwa uvumilivu. Halafu Biblia inasema kwamba hayo mambo yote yanatuweka sisi sawa. Ukisoma katika ule mstari wa 18 anasema ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliolikimbilia kuyashika matumaini yale yaliyowekwa nini mbele yetu. Sisi tuwe imara, sisi watu ambao tumemwamini Yesu, tujue ya kwamba Mungu ni mwaminifu, anatimiliza ahadi zake. Kama alitimiliza ahadi zake kwa baba yetu Ibrahimu, hata acha kutimiliza ahadi zake kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ahadi zote za Mungu katika Kristo ni ndio. Hebu tuone hapa. Nasema hizo ahadi Mungu ameapa kuzitimiza. Sema Mungu ameapa kutimiza ahadi zake. Sema tena, Mungu ameapa kutimiza ahadi zake. Na ngoja nikwambie mtu wa Mungu, anachofanya Mungu kwenye maisha yetu ni kutimiza ahadi zake. Hafanyi nje ya kile ambacho hajasema. Sema amina. Nasema hivi, Mungu hafanyi nje ya kile ambacho amesema. Vyote anavyovisema ndivyo ambavyo anafanya nini? Anavifanya. Anachotimiliza ni ahadi zake alizozitoa kwetu. Kwa hiyo cha maana ni kwamba kuangalia kwamba jambo hili ninalolitaka kwa Mungu ni lile ambalo Mungu ameliahidi kwangu, na ikiwa ameliahidi, Mungu ameapa. Oh. Yaani hapa mimi natiwa moyo sana kwamba Mungu kumbe ameapa kutimiliza ahadi zake. Kama Mungu anasema kwamba mwanadamu anaapa kwa yule aliye mkubwa, si ndio? Lakini yeye ameapa kwa nafsi yake, ili kwamba sisi tusimame, tusitikisike, tuwe imara. Sema kama Mungu asipofanya leo, najua kesho atafanya. Asipofanya kesho, najua atafanya mwezi ujao. Asipofanya mwezi ujao, najua mwakani lazima Mungu atafanya. Kwa sababu akisema lazima anya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ni ahadi yake amesema, lazima atafanya nini? Ataifanya. Bwana asifiwe sana. Tusome tena huo mstari wa 16, anasema maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwa ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hili Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati. Oh, haleluya! Mungu ametia kiapo. Unaona? Ametia kiapo ili tujue kwamba Mungu yeye sio muongo, ambayo ameyasema ameyasema. Lakini hebu tuangalie pia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza. Tunazungumza kwamba Mungu ametukirimia, na hasa leo tutaangalia hata baadhi ya ahadi ambazo Mungu amesema na sisi. Kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili katika ile sura ya kwanza soma mstari wa 20. Anasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Sema ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Sema ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amina. Sema ni amina. Ehe, ili Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Sema Mungu anataka kutukuzwa kwa mimi. Sema Mungu anataka kutukuzwa kwa mimi. Na ndio maana ahadi zote zake ni ndio na ni amina. Halafu kuna kitu amekifanya Mungu. Anasema basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Sema Mungu ametoa arabuni ya Roho. Sema Mungu ametoa arabuni ya Roho.
Unajua arabuni, ukiangalia arabuni ni dhamana. Yaani Mungu ametoa dhamana ya Roho. Wale wanaokwenda kuchukuaga mikopo wanajua. Huwa wanatoa dhamana. Ehe, wanasema una nyumba, unaiweka dhamana halafu wanakupa nini? Wanakupa mkopo ili uhakikishe umelipa ule mkopo, si ndio jamani? Na Mungu ametoa arabuni ya Roho. Amemweka Roho Mtakatifu kuwa dhamana ndani yetu kwamba ni lazima atatimiza kila ahadi ambayo amesema na sisi. Sema amina. Roho Mtakatifu ametolewa. Sema Mungu ametoa arabuni ya Roho kuhakikisha kwamba anatimiliza kila ahadi. Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, huyo Mungu amemweka kuwa arabuni kuhakikisha kwamba anatimiliza kila ahadi ambayo amesema na sisi katika maisha yetu. Na ndio maana lazima tutiwe nguvu. Ikiwa Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, lazima kila neno ambalo Mungu amelisema lazima atalitimiza. Kwa hiyo pamoja na kuapa, lakini ametoa arabuni ya Roho ili sisi tuwe na uhakika ya kwamba kila ahadi ambayo ameisema ni ndio na ambayo ameisema ni amina. Basi tumesema kwamba hizo ahadi ili tuzipokee, hapa kitabu cha Ibrania kinazungumza mambo mawili, kwamba ile ahadi ili tuirithi, ile ahadi ili tuipate, ni lazima tuwe na imani. Sema imani. Lakini lazima pia uvumilivu uwepo. Bwana asifiwe sana. Lazima ile ahadi tunaipokea kwa imani na tunaipokea kwa nini? Kwa uvumilivu. Yaani uvumilivu uko ndani, yani lazima usubirie kitu ambacho unavumilia, unasubiria, lakini unajua lazima nitakipata. Lazima nitakipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa na uvumilivu. Unajua wakati mwingine tunakosa uvumilivu, na ndio maana unakuta mtu anayumbishwa huku na kule. Una changamoto ya kiafya, lakini Mungu ametoa moja ya ahadi zake kwamba yeye ni Mungu atuponyaye, kwamba ni lazima atakuponya. Hata kama hutapona leo, lakini jua lazima Mungu ataniponya. Kama unaye Roho Mtakatifu, lazima uwe na uhakika kwamba Mungu ataniponya, kwa sababu moja kati ya ahadi ambayo Mungu ametupa ni ahadi ya uponyaji. Amesema mimi ni Mungu nikufanya nini? Nikuponyaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizo ahadi tunazipokea kwa imani na kwa uvumilivu. Lakini hebu tujikumbushe, imani ni nini? Imani ni nini? Mtu anaweza kusema mimi bwana nimeamini. Na umeamini nini? Imani ni nini? Kitabu cha Ibrania kimetafsiri vizuri maana ya neno imani. Lakini hebu leo tuangalie matamko kadhaa ya maana ya neno imani. Imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile Mungu amesema. Imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile Mungu amesema. Sema imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile Mungu amesema. Sasa unapoangalia imani, unakuta imani inasimama katika Mungu na inasimama katika neno nini? Neno lake, si ndio eh? Kwa hiyo tunaamini katika nini? Tunaamini katika Mungu na tunaamini katika nini? Neno lake. Kwa hiyo imani inahusisha katika kuitikia, katika kutii kile ambacho Mungu amefanya nini? Kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa utii, kuna kitu kinaitwa kutenda, kuna kitu kinaitwa kusikia. Bwana asifiwe. Sema tena, imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile Mungu amesema. Sasa kwani tunaamini vitu vilivyoko hewani jamani? Yaani kuna kitu Mungu amesema. Unaona? Kwa hiyo imani, tunaweka imani katika Mungu na imani katika neno lake. Lakini pia tuangalie, tusome basi kitabu cha Ibrania mstari wa kwanza sura ya 11. Hapa pana tafsiri imani. Lakini kwa ujumla inazungumza kuhusu nini? Imani ni kuwa na tumaini, uhakika au uthabiti juu ya Mungu na neno nini? Na neno lake. Unakuwa na utumaini na uhakika au uthabiti juu ya Mungu na neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani inatufundisha nini? Hebu tusome kwanza hapa Ibrania. Inasema imani ni kuwa na uhakika. Unajua ni rahisi kusikiliza kuhusu imani. Ukiamini lazima utamuona Mungu amefanya. Yaani ukiamini hata mstari mmoja wa Biblia. Ukiamini hata mstari mmoja wa Biblia. Watoto wangu wananiambia, na juzi juzi siku ya wanawake waliniletea diary imeandikwa jina langu, halafu wakaandika wa Efeso 3:20. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayoyaomba au kuyawaza, kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Huu mstari mimi ndio niliosimamia wakati niko nasoma pale chuo kikuu cha Mzumbe, na nikamuona Bwana. Na nilipokuja kuwa na familia nikautangaza kwamba huu ni mstari wa familia, kwamba Mungu atafanya mambo ya ajabu kuliko yale tunayoyaomba au kuyawaza, kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi tokea nini ndani yetu. Na nikawaambia watoto wangu tutasimamia huu mstari. Huu ndio mstari wa familia ambao tutausimamia. Na wote wakaushika. Walipousahau niliwaambia someni mstari wa nini? Wa familia ambao uko katika neno la Mungu. Wakati Ruth yuko chuo kikuu anaanza digrii yake ya udaktari, akaniambia mama, masomo ni magumu. Nikamwambia kumbuka mstari wetu wa familia wa Efeso sura ya 3 mstari wa 20. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayoyaomba au kuyawaza, kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi tokea ndani. Na akaushika ule mstari. Wapendwa wote wamepenya. Nataka nikwambie, amini tu mstari mmoja wa Biblia, lazima utamuona Bwana. Amini mstari mmoja tu wa Biblia, lazima utamuona Bwana. Na utajuaje kwamba umeamini? Utajua nimeamini kwa sababu kile ambacho umekiamini kitatendeka na kitadhihirika katika macho ya nyama na nini? Na damu. MUNGU ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, na yeye ameapa kutimiliza ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Waebrania inasema nini? Ebrania 11 mstari wa kwanza imetoa vizuri kabisa tafsiri ya neno imani. Bwana asifiwe. Anasema basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayotarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani ni uhakika kabisa. Ndio maana nikasema imani ni kuwa na tumaini, uhakika au uthabiti juu ya Mungu na nini? Na neno lake. Juu ya Mungu na neno lake. Miungu iko mingi, juu ya Mungu wa Yesu Kristo na neno nini? Na neno lake. Kwa hiyo tunasema nini? Imani inahusisha kubadili kujitumainia wenyewe na kumtumainia Mungu. Yaani kuhakikisha hatujitumainii wenyewe, tunamtumainia Mungu. Tunaacha kujitumainia wenyewe, tunamtumainia Mungu. Tunaacha kujitegemea wenyewe na tunamtegemea Mungu. Tunaacha kutegemea chanzo cha maarifa yetu wenyewe yenye ukomo na tunaanza kutegemea Mungu mwenye maarifa yasiyokuwa na ukomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wenyewe maarifa ya dunia yana ukomo, lakini yuko Mungu ambaye utendaji kazi wake hauna nini? Hauna ukomo. Huyo ndiye tunayemwangalia, huyo ndiye tunayemtegemea, na neno lake ndilo ambalo tunaliamini zaidi ya kitu kingine chochote kile. Dunia iseme nini? Dunia iseme nini? Dunia itangaze nini? Dunia itoe matamko gani? Lakini sisi tunalo neno la Mungu, na hilo ndilo tunaloliamini kuliko kitu kingine chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua utendaji kazi wa dunia una kikomo, maarifa ya dunia yana kikomo, lakini yuko Mungu ambaye utendaji kazi wake hauna kikomo. Huyo ndiye tunayemtegemea. Na unataka uamini kwamba ni kweli. Wakati limezuka hapa gonjwa la corona, sayansi ya kidaktari ilishindwa, madaktari bingwa walishindwa, lakini yuko Mungu aliyesimamisha watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo watu wa dunia hawawezi Hata wale ambao wanajiona kwamba wana akili sana hawawezi, unaona, lakini Mungu anaweza. Na ndio maana anasema kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu aliye juu, yeye ambaye ametuokoa. Huwa mara zote mimi namshukuru sana Mungu. Nasema Mungu asante kwa sababu umeniokoa. Wakati dunia inachanganyikiwa na hali, sisi tunasimama tunakuwa imara kwa sababu tunalo neno la Bwana. Wakati ambapo tunaiona Yordani iko mbele yetu, lakini sisi tumebeba sanduku la agano, tunakanyaga katika mto Yordani tukiwa tumelibeba sanduku la agano. Na wakati maji yanaona sanduku la agano, yenyewe yanatengeneza mlima, tunapita. Sema nimebeba sanduku la agano. Sema nimebeba sanduku la agano. Sema ninalo sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa bado tunazungumza maana ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani inahusisha nini? Imani inahusisha kusikia, kutii na kutenda. Sema imani inahusisha kusikia, kutii na kutenda. Sema imani inahusisha kusikia, kutii na kutenda. Sema hii imani hiyo ni katika Mungu na katika neno lake. Si mambo mepesi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mwalimu mzuri sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa mwalimu hapo mwanzo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana lazima uwe unarudia rudia kile ninachokisema. Huwezi kusahau. Bwana asifiwe. Sema imani inahusisha kusikia, kutii na kutenda. Ndio maana nikasema imani ni tendo la utiifu katika kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tuangalie baadhi ya ahadi chache ambazo Mungu amesema nasi katika maisha yetu. Kwa sababu hizo tutakavyoendelea kukumbushana hapa, unasimama na kuzidai mbele za Mungu. Ahadi ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana, ambayo ni makini sana, anasema nafsi zetu ndani ya Kristo. Nafsi zetu ndani ya Kristo. Aha. Sema nafsi yangu ndani ya Kristo. Sema nafsi yangu ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitaji uamini. Kolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 3. Anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Sema kwa maana nilikufa na uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba pale unapomwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulikufa pamoja na Kristo na uhai wako umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Sema uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Sema uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Wangapi wanaamini? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini? Jamani, ulipomwamini Yesu ulikufa pamoja naye, na ule uhai wangu mimi umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Inawezekana hapa bado hujaelewa. Hebu tuende katika kitabu kile cha Yohana 15. Yohana 15 mstari wa 4. Yohana 15 mstari wa 4. Fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Yohana 15. Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Anasema hivi Yohana 15 mstari wa 4.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, si ndio? Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Aha. Bwana asifiwe. Umesikia hapo eh? Yesu mwenyewe anasema kaeni nini? Unaona? Kwa hiyo sisi tuko ndani ya nani jamani? Sema mimi niko ndani ya Yesu. Sema mimi niko ndani ya Yesu. Wapendwa, mimi na wewe baada ya kuokoka tuko ndani ya Yesu. Sasa hebu sikiliza, ikiwa uko ndani ya Yesu na unaamini ya kwamba we uko ndani ya Yesu, ili mtu akupate si ni lazima amguse kwanza Yesu? Ni lazima amguse Yesu. Unajua kwa nini tunakutana na vitu hivi? Ni kwa sababu bado hatujaamini. Bado hatujaamini. Mimi nakumbuka wakati nilipookoka nikapata ushuhuda wa mpendwa mmoja kwamba wachawi walimfuata mpendwa mmoja wakataka kumfanyia uchawi, lakini walipoenda wakamkuta amewekwa ndani ya boksi. Unaona hiyo? Yaani yuko ndani ya boksi la kioo. Kwa hiyo wanapotaka kumgusa hawawezi kumgusa, wanapotaka kumchawia hawawezi kumchawia, kwa sababu wamemuona yuko ndani ya nini? Ya boksi. Sasa hii ikupe tu wewe na mimi kuelewa. Yaani mchukulie Bwana Yesu kama ni boksi la kioo, halafu wewe uko nini? Uko ndani yake. Halafu mtu anataka kupige ngumi, ataweza jamani? Sitabidi ampige kwanza Yesu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua changamoto kubwa ni kwamba bado sisi hatujaamini. Lakini tukiamini, wapendwa, uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Kwa namna moja naweza kusema hivi, kwanza kabisa mimi niko ndani ya Yesu, halafu Yesu mwenyewe yuko ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo kweli ya Mungu. Ifahamu kweli mtu wa Mungu, ikuweke huru. Jamani, kuhangaika kote tunakohangaika ni kwa sababu hatujaiamini kweli ya nani? Kweli ya Mungu. Au kama hatujaiamini basi hatujafundishwa kwa habari ya kweli ya Mungu. Ikiwa uko hapa umeokoka, una siku mbili, una siku tatu, maadamu umeokoka, jua ya kwamba uhai wako umefichwa ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana lazima unajua, hakuna anayeweza kukupata wewe. Hakuna mwanga wala mchawi anaweza kukupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani Mungu aongeze kiwango chetu cha imani. Tuwe na imani kubwa inayoweza kuhamisha milima. Na moja kati ya hilo ni kwamba tuamini ya kwamba tuko ndani ya Yesu. Sema mimi niko ndani ya Yesu. Sema mimi niko ndani ya Yesu. Sema mimi niko ndani ya Yesu. Na Yesu yuko ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu amesema. Hiyo ni ahadi kwamba ukisha kumwamini. Kwa hiyo Wakolosai anasema mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo ndani ya nani? Ndani ya Mungu. Akaja mtu mmoja siku moja, akaja na baba mmoja na mtoto wake, nakumbuka. Walinikuta mimi hapa akaja akasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mchungaji, tuna shida kubwa. Nikasema mna shida gani? Akasema huyo mke ambaye ninaye hapa sasa hivi ni mke wa tatu, sio wa nne, sikumbuki vizuri. Walikuwa na katoto kao kachanga. Ni mke wa tatu au wa nne. Nikasema shida ni nini? Akasema wakati nilipokuwa chuoni nalikutana na dada mmoja wa Kiislamu. Nikampenda, maana alikuwa ni kaka. Lakini tukapatana kwamba tukisha kuoana basi yeye atabadilisha dini kuwa nani? Kuwa Mkristo. Lakini kumbe haikuwa hivyo. Mama yake akamzuia. Lakini tukawa tumeishi pamoja, tukawa tayari tumezaa watoto kama watatu, lakini ikatokea changamoto kubwa. Ni hapa hapa Dodoma, sio mbali. Ikatokea changamoto nini? Ikatokea changamoto ya kupishana, ya kupishana, ya kupishana. Basi baadaye akaomba yule kijana akaenda kusoma chuoni, chuo Morogoro. Bwana asifiwe sana. Aliporudi akakuta mke wake ni nini? Ni mjamzito. Unaona? Alipofuatilia akaja kugundua kwamba kumbe ile mimba ilikuwa ni ya kaka yake. Yaani yule kijana kaka yake ndio alikuwa naye wakati hivyo. Basi ikaendana mpaka familia ikasema wafanye nini? Waachane.
Sasa walipoachana, yule kwa sababu alikuwa bado ni kijana, ikabidi aoe mke. Alipooa yule mke, mke alikufa. Akaoa mke wa pili, mke wa pili akafanya nini? Akafa. Hasa nafikiri yule aliyekuja naye alikuwa ni mke wa tatu. Akasema, mchungaji, mimi ni msabato, mke wangu atakufa. Nikasema ni kweli atakufa, na mimi sina uwezo wa kuzuia kwamba mke wako asifanye nini? Asife. Nikasema kama alivyokufa yule wa pili, na huyo mwingine atakufa, kwa sababu yule mke wako wa kwanza ni nini? Ni mchawi. Akasema ni kweli mchungaji, yule kaka yangu aliyempa mimba mke wangu ni mchawi, na mama yake yule mwanamke ni mchawi, na hapa Dodoma wana chama chao cha wachawi. Sasa yeye alikuwa hajui. Nikasema ni kweli na huyu atakufa. Nasema atakufa lazima. Sasa tufanye nini mchungaji? Nikasema wewe ni msabato, tangu ukiwa mtoto mdogo umejifunza Biblia, lakini wewe umejua tu maandiko, hujamjua Yesu. Hasa mimi siwezi kuzuia. Anayeweza kuzuia mke wako asife ni Yesu. Na yeye akiwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mke wako akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hakuna mchawi anaweza kuua mke wako. Wakanyosha mikono wakamwamini Yesu. Jamani, tangu muda wote walivyokuwa hapa Dodoma, yani siku moja walikuja pale wakaja kushuhudia ya kwamba zile familia mbili za kwanza zikaanza kugombana wenyewe kwa sababu ni wachawi, lakini wao waliendelea kuishi wakawa salama. Nataka nikwambie tuko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Uhai wetu umefichwa ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Na ndio maana mtu aliyeokoka anaweza kuishi mji wowote ule, anaweza kuishi katikati ya wachawi na wasimfanye lolote. Jamani, wanatupata kwa sababu hatuamini juu ya kweli hiyo. Sema amina. Lakini ukiamini kweli hii, mtu wa Mungu, utatembea ukiwa kifua nini? Ukiwa kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kuna kitu ambacho natakiwa kuomba, kama kuna kitu ambacho natakiwa kuomba ni kwamba Mungu nisaidie ni kuamini na niliamini neno lako liwe halisi. Hayo mambo yote naona watu wanayafanya ni kwa sababu tu wanaliamini neno la Mungu na wanamwamini Mungu. Ndio maana unaona mambo makubwa yanafanyika. Kwa hiyo hii kweli yenyewe tu hiyo inakufanya utembee kifua mbele, inakufanya wewe uitwe mwana wa miungu. Bwana asifiwe. Wanakufanya utaitwa mchawi kwenye mtaa wenu, kwa sababu watakufuata, watakushindwa. Bwana asifiwe sana. Wakija wanakukuta uko ndani, hawawezi kukugusa. Sema amina. Kwa sababu umefichwa ndani ya Kristo, na Kristo yuko ndani ya nini? Ndani ya Baba. Hebu angalia bonge la kweli ingine hiyo, kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Sema hizi ni kweli za Mungu. Yaani kama kuna kitu ambacho mimi ninakipenda kwenye maisha yangu ni kutembea na kweli ya Mungu. Na kweli ya Mungu iko katika neno nini? Katika neno lake. Nilikuwaga na rafiki yangu yupo kabisa, ni mtumishi. Mara nyingi wanasema Bwana ameniambia twende mahali fulani tukafanye 1 2 3. Na kuja namfungulia maandiko na akasema ni kweli Bwana amesema na wewe, lakini amesema naye kwa mimi nasikia neno linasema nini. Kwa hiyo mimi ni muumini wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi ni muumini wa neno la nani? La neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata unabii unapimwa kwenye neno la nini? La Mungu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo. Unaona hiyo? Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika nani? Katika Kristo nini? Yesu. Sasa unajua sisi tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tuko ndani ya Kristo. Kwa hiyo pale Kristo ameketi katika ulimwengu wa roho, na sisi tuko pale pale. Sema na mimi niko pale pale. Sema pale alipo Kristo na mimi niko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna sababu gani ya kuwa na hofu? Kuna sababu gani ya kuwa na hofu? Nikijua ya kwamba mimi niko ndani ya Kristo. Hasa nikupe assignment, pitia katika Biblia. Kuna maandiko mengi ambayo Yesu anazungumza kwamba mimi ni ndani yenu na ninyi ndani nini? Ni ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Mimi ni ndani ya Baba. Unaona hiyo? Yapitia hayo maandiko. Halafu anza kuyatamka wewe mwenyewe kwamba mimi niko ndani ya Kristo.
Na Kristo yuko ndani ya Baba, na Yesu yuko ndani ya. Sehemu nyingine Yesu mwenyewe anasema mimi ni ndani yenu na ninyi mko ndani yangu. Inakuwa ni ajabu, inachanganya kabisa. Lakini wewe endelea kusema, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea hivyo, tembea, anza kusema mimi niko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yangu na Yesu yuko ndani ya Baba. Anza kusema ili akili ikamatike na moyo ukamatike na neno lichanganyike na damu na neno lichanganyike na viungo vyote. Nataka nikwambie utapaa wewe. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie lazima utapaa. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie lazima tutapaa. Bwana asifiwe sana. Lakini lazima tuiamini kweli hii. Kama tunasema sisi ni tai, lazima tuamini kweli hii. Ikiwa Mungu wetu ni tai na sisi ni tai, na kama tuna sisi ni tai, lazima tuiamini kweli hii. Na kweli hii ndio iliyomfanya nani? Filipo ajisikia ameruka, akakutwa yuko mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapita mahali popote akajikuta amefika. Ni kwa sababu ya kweli hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametoa ahadi hii kwamba sisi tuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yetu. Wapendwa, tuamini neno hili la Mungu. Sema amina. Lakini ahadi nyingine ambayo Mungu azungumza, ahadi ya ushindi. Sema ushindi. Sema Mungu ahadi ushindi. Asema Mungu ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Warumi sura ile ya 8. Wapendwa, sisi ni washindi. Yaani sisi tulishashinda. Nikisema sisi ni washindi, lazima moja kwa moja ujue kwa nini sisi ni washindi. Ushindi wenyewe sisi hatukuupambania. Bwana asifiwe sana. Aliyepambania ushindi ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye aliyepambana akatupatia sisi nini? Yeye ndiye aliyepambana akatupatia sisi ushindi. Kwa hiyo sisi tayari ni washindi. Yaani tunashinda katika maeneo yote yale. Tunatembelea ule ushindi ambao Yesu Kristo aliupata. Kitabu cha Warumi katika ile sura ya 8 mstari wa 37 unasema nini? Lakini katika mambo hayo yote tutashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Lakini mstari wa 31 unasemaje? Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sema Mungu yuko upande wangu. Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Na neno nasema sisi ni washindi, tutashinda na zaidi ya kushinda kwake aliyeshinda. Nani aliyeshinda? Ni Yesu Kristo. Wapendwa, Yesu Kristo alishinda. Alishinda mauti, sema amina. Alishinda falme na mamlaka, sema amina. Kama alizipiga zile falme na mamlaka, ya mapepo yenyewe yote yanaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipiga zile falme na mamlaka. Bwana asifiwe. Wale wote aliwashinda. Kwa hiyo mapepo ni kama nini? Vinapeperushwa tu kama nini? Kama upepo. Ninapenda sehemu nyingine katika Biblia habari njema, wakasema wakati Yesu ameshinda, wakati alipokuwa ameenda pale msalabani. Maana shetani alifikiri Yesu atakapokwenda pale msalabani, akawa anachekelea, akafikiri kwamba inawezekana pale ndio amefanya nini? Amemmaliza. Lakini hakujua kwamba pale msalabani Bwana Yesu alikwenda kushughulikia falme na mamlaka. Lakini jambo la furaha na la kushangilia, kumbe pale msalabani hati yetu ya mashtaka ilienda kufutwa. Haleluya! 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 Sema hati yangu ya mashtaka Yesu aliifuta pale msalabani. Unajua bado watu wengine hawajaelewa. Bwana asifiwe sana. Ile hati ya mashtaka Yesu aliifuta pale msalabani. Wakati shetani anasema nimemweza, nimemweza. Bwana Yesu asifiwe. Ile hati ya mashtaka ilikuwa inatushtaki sisi mbele za Mungu. Yaani ilikuwa inatushtaki kihalali, sisi ni wenye dhambi. Tumefanya dhambi. Yaani tulikuwa na faili, ulikuwa na faili we kabla hujaokoka. Ilikuwa ni faili ambalo liko kabisa hivi kwamba huyu ni mwenye dhambi na dhambi zangu zote ziliandikwa katika ile faili, si ndio jamani, eh? Lakini wakati Yesu yuko pale msalabani akaitisha lile faili langu. Alipoliitisha akalifuta kwa damu yake ya thamani. Akafunika akasema huyu mtu hana kesi tena. Hivi unaona haya maandiko matakatifu, eh? Tunayasoma mara kwa mara, lakini inawezekana wengine wamesahau. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15. Tusome hapa kwa ajili ya faida ya wale ambao inawezekana watakuwa wamesahau hayo maandiko. Wakolosai sura ya 2 katika ule mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hii ni kweli. Anasema mstari wa 14, akisha kuifuta ile hati ya mashtaka kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Aya. Kwa hiyo pale kwanza hati ya mashtaka imefanya nini? Imefutwa. Halafu anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika huo msalaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo falme na mamlaka zote zilishughulikiwa pale nini? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ameshinda, sema Yesu ameshinda. Na ikiwa Yesu ameshinda, jamani, sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mchungaji huwa mara nyingi anasema kwamba haya mambo ya ufalme ni mambo ya kuyarudia rudia. Anasema ni speech activated. Bwana asifiwe. Yaani unaendelea kuyarudia kile ambacho Bwana amefanya nini? Amekifanya pale msalabani. Lakini sasa mchungaji, mbona inaonekana kama bado tunaonewa na mapepo, bado tunaonewa na majini na mizimu? Nazungumza kwamba swala hili ni la imani. Sema imani. Je, mimi na wewe tunaamini ya kwamba Yesu alishughulikia falme na mamlaka? Tunaamini kwamba hati zetu za mashtaka zimefutwa. Na kwenye eneo hili tunaamini kwamba tumesamehewa dhambi, si ndio? Na hati ya mashtaka imefutwa. Lakini swala la falme na mamlaka kwamba limeshughulikiwa, tunaamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tutaendelea kupigishwa kwata. Sema amina. Tutaendelea kupigishwa nini? Tutaendelea kupigishwa kwata kwa sababu hatuamini sisi. Lakini kama tunaamini, lakini nataka niseme hivi, jitu la imani lazima liamini ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata watu wakija wanapigishwa, wanawapisha watu kwata, wewe unaangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umetangulia kuamini kama falme na mamlaka zimeshughulikiwa. Je, mapepo yana nguvu kwetu jamani? Mapepo hayana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wale wenyewe wanaitwa majenerali wameshughulikiwa, hawa mama meja sijui wameshughulikiwa, hawa virans corporal hivi vinafanya nini jamani? Virans corporal hamna kitu hivi. Bwana asifiwe sana. Vyenyewe vinadondoka tu wakati Yesu anaendesha lile gurudumu la ushindi, wenyewe wanadondoka tu kama mainzi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa ahadi ya ushindi. Ndio maana kitabu cha Wakorintho kinasema ashukuriwe Mungu yeye ambaye ametupa kushinda katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ametupa kushinda katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57. Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno, na moja kati ya hizo ahadi ni ahadi ya ushindi. Korinto wa kwanza sura ile ya 15. Korinto wa kwanza katika ile sura ya 15 mstari wa 57 unasema, ashukuriwe Mungu, lakini na ashukuriwe Mungu, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sema tena, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia unaweza ukaandika andiko la kutoka katika kitabu cha Ibrania, Ibrania sura ya 2. Waibrania sura ya 2, hii naipenda sana mimi. Waibrania sura ya 2 mstari ule wa 14 na wa 15. Ibrania sura ya 2, hii ni kweli ya Mungu.
Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Anasema basi kwa kuwa uweza wake, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Sema yeye aliyekuwa na nguvu za mauti ameharibiwa. Mstari wa 15 anasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa sababu ya hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Unaona? Sehemu nyingine anasema kwamba pale juu amesema kwamba ukisoma pale juu mstari wa 10 anasema kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwepo, akiwaleta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Kiongozi mkuu wa wokovu wetu Yesu Kristo amekamilishwa kwa njia ya nini? Ya mateso. Lakini ilibidi Yesu Kristo aweze kushiriki mwili wa nyama na damu. Na mimi huwa mara nyingi napenda kusema hivi kwamba Yesu Kristo ilibidi achukue uraia wa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi achukue uraia wa wapi? Ilibidi achukue uraia wa duniani, akashiriki nyama na damu, ili kwa njia hiyo aweze kumpiga yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, anaitwa Ibilisi Shetani. Sasa kweli ya Mungu inasema nini? Kwamba yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti amekwisha kupigwa. Yaani shetani mwenyewe ameshafanya nini? Shetani ameharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani, nataka nikwambie, shetani ameharibiwa. Wapendwa, tuamini shetani ameharibiwa. Maanake kwa sababu ya shetani watu wengi walikuwa kwenye kongwa kwa sababu ya hofu ya mauti. Huyo ndiye aliyekuwa na nguvu ya mauti. Watu walikuwa na hofu, Walikuwa na hofu ya mauti, wakawa katika hali ya utumwa, kama ambavyo sasa hivi watu wengi wanaishi katika hali ya hofu. Watu hofu ya kesho, watu wana hofu ya magonjwa, watu wana hofu sijui ya kufilisika. Yani hofu zimejaa. Lakini sisi tunamtukuza Bwana kwa sababu tunaamini yeye ambaye alituweka katika kongwa la hofu ya mauti, yeye amekwisha kupigwa. Na si kwamba amepigwa tu, na hata na kazi zake zimeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ni washindi, na ushindi tumeupata kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Watu wengine huwa nataka kusema hivi, natoaga mfano nasema kwamba shetani kwetu sisi anaonekana kama trafiki ambaye ameachishwa kazi na bado ana magwanda ya kitrafiki. Bwana asifiwe. Trafiki ambaye ameachishwa nini? Hivi ukimkuta trafiki ambaye ameachishwa kazi akasimama wewe na gari lako akakupiga mkono, si unasimama eh? Na anakushughulikia, lakini kumbe alishaachishwa kazi ila bado ana magwanda ile ya nini? Ya utrafiki. Hana nguvu yeye, alishaachishwa kazi. Shetani alishapigwa. Bwana asifiwe sana. Lakini shetani namfananisha na nyoka aliyepishwa pigwa kichwa chake, na kichwa kikaelekezwa wapi? Msituni, na mkia ukabaki barabarani. Wewe ukimwona unafanyaje? Ukimwona unafanyaje? Unasema nyoka huyo, nyoka huyo. Kumbe alishapigwa. Kichwa kilivyopigwa na kupondwa kikawekwa kichakani na mkia ukawa barabarani. Na kama mimi nayogopa nyoka, manake nitakimbia mpaka nitadondoka, lakini kumbe ameshapigwa. Sema amina. Sema amina. Ampigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Kamata hata chembe, hata kilobo cha hiyo kweli, tembea nacho, kwamba mimi ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni washindi. Ndio maana neno la Mungu anasema kwamba kama lango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Tayari wapendwa, sisi ni washindi. Oh, falme na mamlaka zimeharibiwa. Ibilisi mwenyewe amepigwa. Na sisi kwa njia ya Yesu Kristo tumepata nini? Tumepata ushindi. Hiyo ni ahadi. Na hiyo ahadi inapokelewa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sema imani. Sema imani.
Yaani ukiamini tu, ukiamini tu. Wakati mwingine inabidi kulazimisha kuamini. Unalazimisha kuamini, unalazimisha kuamini, unalazimisha kuamini. Unaendelea kukiri na kutafakari neno. Unatembea chumbani kwako unaongea. Yaani haya mambo sio mwepesi hivyo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuhakikisha kwamba tunalazimisha kuliamini neno la nani? Kuliamini neno la Mungu. Na mimi nimeshakwambia kwamba ili kwamba neno najua ni amina na kweli imetimilika kwako, maudhirisho yaonekane katika macho ya nyama na nini? Na damu. Sema amina. Kama umenielewa punga mkono wako. Na nataka nikwambie Biblia inasema ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Na mimi nitangulia kuambia hapa kwamba nyakati tulizonazo, nyakati hizi tulizonazo zikuishi maisha ya imani. Imani katika Mungu na imani katika neno lake. La sivyo utayumbishwa huku na kule, utapelekwa kule, utapelekwa kule, utapelekwa kule. Lakini ukisimama ukawa ni giant la imani, ukawa unaliamini neno la Mungu, ukatambua mambo Yesu ameyafanya, mimi nakwambia tutatembea kifua mbele. Sio wewe tu, ni pamoja na mimi tutatembea kifua nini? Kifua mbele. Na mimi bado ninaendelea kumwomba Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hakika niweze kuitikia kile Mungu amesema kwenye maisha yangu. Na baada hapo nichukue hatua ya kufanya, nifanyie kazi, ili nimuone Mungu akidhihirika katika nini? Katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametoa ahadi ya ushindi. Lakini iko ahadi nyingine ambayo Mungu ametoa kwetu, ni ahadi ya kutembea katika mamlaka, nguvu na uwezo. Mamlaka, nguvu na uwezo wetu. Mamlaka, nguvu na uwezo. Hii tutakiona katika kitabu kile cha Mathayo 16:18. Mathayo 16:18. Kwa sababu nitataka nimalize zote hizi ili tuzipate, basi nitakwenda kwa haraka kidogo. Mathayo 16:18. Mamlaka, nguvu na uwezo. Mamlaka, nguvu na uwezo. Biblia inasema alijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Wewe na mimi ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18. Anasema mimi nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lililojengwa na Yesu Kristo, malango ya kuzimu hayatashinda hilo kanisa. Na kanisa hilo ni nani? Ni mimi na wewe. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Unajua malango ya kuzimu ni nguvu za giza. Ndio, si ndio jamani? Mambo yote ambayo ni mabaya mabaya hawezi kulishinda nini? Kulishinda kanisa, kwa sababu kanisa lina mamlaka, kanisa lina nguvu, kanisa lina uwezo. Hebu Luka 10:19. Luka 10:19. Hizi ni baadhi ya ahadi za Mungu. Luka 10:19. Anasema amen. Luka 10:19. Anasema lakini tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Bwana Yesu asifiwe. Sema tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Tumepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu, tumepewa uwezo wa kukanyaga nyoka, wa kukanyaga nge na nguvu zote za yule adui. Hakuna kitakachotuzuru. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi. Hakuna kitakachofanya nini?
Si ndio Bwana Yesu aliwatuma wale wanafunzi wake? Wakaenda wakawa wanafurahi, wanafurahi, wanarudi wale 70. Wakasema hata mapepo yametutii. Bwana Yesu akaambia msifurahi tu kama mapepo yamewatii, furahini kwa kama majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Na mimi ndio nimewapa hiyo amri, ndio nimewapa huo uwezo. Sasa ni swala la kuamini kwamba mimi na wewe tumepewa mamlaka, ya kwamba tumepewa uwezo, ya kwamba tumepewa nguvu juu ya nguvu zote za yule mwovu Ibilisi Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama usipotembelea kweli ya kwanza, tembelea kweli ya pili. Sema amina. Usipotembelea kweli ya pili, tembelea kweli ya tatu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna kweli inayosema kwamba uhuru wetu kutoka kwenye dhambi na nguvu za giza. Tumewekwa huru kutoka kwenye dhambi na nguvu za nini? Na nguvu za giza. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Kolosai sura ya kwanza. Kuna kweli nyingine hapo inakuja. Mstari wa 13 mpaka 14. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye huyo tuna ukombozi, yani masamaha ya dhambi. Sema mimi nimehamishwa kutoka katika ufalme wa giza na nimeingizwa katika ufalme wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, siku ile ulipoamini umehamishwa. Sema nimehamishwa. Yani umehamishwa, umehamishwa. Yani wewe hauko kule. Kule ambako kulikuwa kwenye ufalme wa giza. Kule huko ndiko wachawi wangeweza kukupata. Kule ndiko kwenye mambo mabaya. Umehamishwa, umeingizwa katika ufalme mwingine. Huo ni ufalme wa mwana wa pendo lake. Huo unaitwa ni ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa nikijua ya kwamba mimi nimehamishwa na niko katika ufalme wa nuru, niko katika ufalme mwingine, na baba yangu yuko pale na Yesu Kristo yuko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli hii tu unaweza kuitembelea kwamba mimi siko huko, mimi niko kwingine, na wale walioko kule hawawezi kuingia huko, hawawezi kuja kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tumehamishwa. Mimi nimehamishwa, niko katika ufalme wa nuru, katika ufalme wa Yesu Kristo. Hii kweli tosha tembea kiwa mbele. Bwana jamani, kwenye magonjwa ni kule kwenye giza. Huu ufalme tulionao huko hakuna magonjwa huko, sema amina. Huu ufalme tulionao wanga hawawezi kufika huko, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawawezi kufika, hawawezi kufika. Ukiamini hivyo ukatembelea kweli hii, lazima utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kama hutembelei kweli ya kwanza, tembelea kweli ya pili. Kama umeshindwa kutembelea kweli ya pili, tembelea kweli ya tatu. Kama hujaweza kutembelea kweli ya tatu, tembelea kweli ya nne, ya kwa mimi nimehamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema tumehamishwa. Lakini iko kweli nyingine. Kweli nyingine sema kwamba sisi tumefunguliwa. Ni kweli ya uponyaji na kufunguliwa. Ni kweli ya uponyaji na kufunguliwa ambayo wakati nazungumza nilikuwa naizungumza. Ni kweli ya uponyaji na kufunguliwa, kwamba tumeshafunguliwa, kwamba tumeshapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuiona katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Bwana Yesu alichukua madhaifu yetu na alichukua magonjwa yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Yote yameshachukuliwa msalabani, si ndio jamani? Yaani alipokuwa pale msalabani alichukua madhaifu yetu na alichukua magonjwa yetu. Lakini kitabu cha Petro kabisa kilisema pia kwamba wakati anapigwa kwa madhambi yetu pia pale msalabani aliyachukua nini? Magonjwa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ona magonjwa yako kama una changamoto ya kiafya, Ione kwamba Yesu aliichukua pale msalabani. Lakini kama hujaiona pale msalabani, ona neno linalosema katika kitabu cha Kutoka 15:26. Anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mungu nikuponyaye. Wakati mwingine hata uhitaji kuombewa. Hata uhitaji kufanya nini? Hata uhitaji kuombewa. Bwana asifiwe sana. Wala hauhitaji kuombewa. Na ndio maana uko hapa unaendelea kujifunza kweli ya Mungu. Unajua kabisa naweza nikaisimamia kweli ya Mungu na nikatoka kwenye changamoto kama nimeipitia. Bwana asifiwe. Lakini si aliambiwa kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, ndivyo ambavyo mwana wa Adamu atainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia yule nyoka aliyeinuliwa jangwani, maana yake ni kwamba watu walikuwa wameshagongwa, si ndio? Ndio. Lakini unaambiwa ukishagongwa usiangalie ulipogongwa, mwangalie yule nyoka aliyeinuliwa juu. Bwana asifiwe sana. Maana yake changamoto tayari unayo, lakini usiangalie changamoto, mwangalie aliyechukua changamoto yako pale msalabani. Kwamba imeshachukuliwa pale, si kwamba hutaipata changamoto, utaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe unaangalia wapi? Unaangalia changamoto yako, unaangalia tatizo ulilonalo, au unaangalia msalaba, au unaangalia nyoka wa shaba? Utagongwa hata kama utagongwa na kobra, hata kama ni kobra linakugonga, wewe mwangalie yule kobra aliyewekwa juu ya msalaba. Hata kama umegongwa na kansa, angalia na uione kansa yako iko msalabani. Hata kama umeambiwa una shida ya moyo, usione hiyo shida, usiangalie. Angalia ile shida yako iko pale msalabani. Unaweza ukatembelea kweli hii na ukapokea uponyaji. Sema amina. Na ukapokea uponyaji, sema amina. Unaweza kusimama kwa miguu yako, sema amina. Ukamwangalia Yesu wa msalaba na ukaja hapo ukashuhudia, ukasema jamani, niligongwa na nyoka, lakini nikamwangalia nyoka yule aliyewekwa juu ya mti na nimepokea uponyaji. Hapa utakuwa umekuwa katika viwango vyako vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni kweli ya uponyaji na kufunguliwa. Unajua Bwana Yesu alipokuwa ameshatoka zake kule jangwani, sijui kule nyikani, wakati amejaribiwa tayari, Biblia inasema alirudi kule akiwa na nguvu ya nani? Na nguvu ya Mungu. Halafu akatangaza akasema, alipoingia katika lile sinagogi, wakampa chuo cha nabii Isaya. Yeye akaenda akafungua pale palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, nitangaze kufunguliwa kwa waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitangaze. Hilo swala lilitabiriwa katika kile kitabu cha Isaya, si ndio jamani? 61, si ndio? Ilitabiriwa kule, na yeye akasema yale maandiko yametimia. Mimi nimekuja kutangaza ya kwamba watu wamekwisha kufunguliwa. Bwana Yesu ametangaza ya kwamba wewe umekwisha kufunguliwa. Kama ulifungwa umekwisha kufunguliwa. Na mimi natangaza ya kwamba wewe umekwisha kufunguliwa. Sinarudia maneno ambayo Bwana Yesu ameyasema jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nami natangaza kwamba umeshafunguliwa. Maana yeye amesema nimekuja kutangaza kufunguliwa kwa waliofungwa. Au umefungwa kichawi, umekwisha kufunguliwa. Bwana Yesu mwenyewe ameshatangaza. Umefungwa na mapepo na mizimu, umekwisha kufunguliwa. Bwana asifiwe sana. Au unataka atangaze mtu ambaye anajiita mtume? Unataka atangaze mtu ambaye anajiita nabii? Mimi naye natangaza kwamba wewe umeshafunguliwa, sema amina. Mimi naye natangaza ya kwamba wewe umeshaponywa, sema amina. Nasema wewe ni mzima, sema amina. Nasema kila changamoto kwenye maisha yako imeshakoma, sema amina. Ukiniuliza kwa nini, nasema Yesu alishaharibu kazi zote za shetani, sema amina. Na ndio maana mimi natangaza uponyaji wako, sema amina. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni muumini wa neno la Mungu na nimeitwa kurudia kile Bwana amesema kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu siku zote ni mwaminifu kulitimiza neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mmoja alipiga simu kutoka kule nani na wapi? Kutoka Manyoni. Akasema, mchungaji, tena tumetoka redioni tumeingia tu hapa mlango. Mchungaji, kaka yangu yuko huko bwana, yuko mautiuti hospitalini hapa. Nikasema bwana ameshapona kwa jina la Yesu.
Kwa sababu changamoto yake Bwana Yesu alishaichukua pale msalabani. Hasa mpigie simu mwambie mchungaji kasema umepona. Sasa mimi Yesu kesha maliza yote jamani. Yaani vile tu wewe unatangaza. Na kazi tunayofanya hapa sisi ni kutangaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunatangaza na wewe nenda katangaze. Nenda kwenye hodi, simama mlangoni, unasema kwa jina la Yesu ninawatangazia wote kwamba ninyi mmeshapona. Bwana Yesu amewaponya. Nataka nikwambie watapona lazima. Bwana asifiwe sana. Leo mama mmoja alikuwa ananipa ushuhuda. Anasema aliingia hospitalini na Mungu amemsaidia, anaingia kwenye wadi hizi. Anasema nilifika kwenye wadi mama, nikakuta kuna mgonjwa anatokwa na damu. Damu pa, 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 damu inatoka kama maji. Nikasema hapo mimi siwezi. Kwa sababu wanamjua, akamkaribisha tu pale. Akasema leo mimi naomba tu kwa mbali hapa, na wasema jamani haya wote sasa tunawaombea. Akaomba, akatangaza uponyaji. Akasema kesho yake alivyokuja ameingia tu wodini, yule mama aliyekuwa anamiminika madamu akamwambia, mtumishi, mtumishi, jana uliomba, mimi nimepona. Akashangaa. Akashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nenda katangazie watu uponyaji kwa sababu Yesu ameshaachilia uponyaji. Nenda kawatangazie watu kufunguliwa kwa sababu Yesu ameshawafungua watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye mwenyewe akasema mimi aniaminie mimi kazi nizifanyazo atazifanya namna kubwa kupita atazifanya, kwa sababu mimi nakwenda kwa Baba. Kwa hiyo ndio maana sisi wenzako tuna ujasiri wa kwenda kutangaza. Na hiyo sio kwa ajili ya watu maalum, watu fulani fulani. Wewe maadamu umeshaokoka nenda kawatangazie watu. Bwana Yesu asifiwe. Umeamini? Hii ni kweli ya Mungu. Ahadi ya uponyaji na kufanya nini? Na kufunguliwa. Lakini ahadi nyingine ni ahadi ya kupokea mahitaji yetu yote. Ahadi ya kupokea mahitaji yetu nini? Yote. Kwamba Mungu anajua mahitaji yetu na yeye ndiye anayetupa mahitaji yetu yote. Kwa maana yake ni kwamba sisi hatutakiwi kuishi maisha ya hofu. Hatutakiwi kuisumbukia kesho. Si kwamba maana yake usifanye kazi. Si kwamba maana yake usijiwekee, lakini kuishi maisha ya wasiwasi. Kuishi maisha ya nini? Ya wasiwasi. Mara nyingi mchungaji huwa ananikemea sana. Ananikemea sana. Nikisema bwana hapa inawezekana hatuna hela, zitakuja. Kwamba usiwe na wasiwasi. Maana yake Biblia inaposema kwamba msisumbukie kesho yenu, haimaanishi tusifanye mambo yetu. Lakini neno la Mungu linataka kutuambia kwamba tusiwe na wasiwasi maadamu tuko katika mikono ya Mungu. Kwa hiyo hatupashi kuwa hapa. Ndio maana tukisoma katika kitabu hichi cha Mathayo sura ya 6, utaenda kusoma kuanzia mstari wa 25 kwamba msisumbukie nina. Kwa sababu hiyo naambieni msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha yenu si zaidi ya chakula na mwili si zaidi ya mavazi. Waangalieni ndege wa angani, kwa wenyewe hawapandi lakini wanakula tu, vikishaota wanaruka, wanakula tu wele, wanakula mtama, wanafanya nini, hawana shida. Yaangalieni maua ya kondeni, yanapendeza. Nani anayapendezesha? Si ni Mungu jamani, eh? Ni Mungu anayapendezesha. Lakini mstari wa 33 anasema bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtafanya nini jamani? Hayo yote mtazidishiwa. Mungu ameahidi kutupa chakula, sema amina. Mungu ameahidi kutupa mavazi, sema amina. Mungu ametuahidi sehemu za kuishi, sema amina. Na ndio maana lazima uwe na nyumba, kwa sababu lazima Mungu akupe nyumba, sema amina. Lakini ni kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Tafuta kwanza mambo ya ufalme. Shughulika kwanza, mambo ya ufalme yawe ni namba moja na haki iwe ni namba moja. Ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Ishi maisha ya ushuhuda. Hakikisha unaifanya kazi ya Mungu. Nataka nikwambie lazima utauona mkono wa Bwana. Ndio maana anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Hata kama unataka gari utapewa. Maana Yesu asifiwe sana. Hata kama unataka nyumba utapewa. Unataka chakula utapewa. Unataka mavazi utapewa. Lakini shughulika na mambo ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametoa ahadi ya kutupa mahitaji yetu nini jamani?
Mahitaji yetu yote. Mungu kama baba yetu, tumuone Mungu akiwa ni baba yetu akishughulika na nini? Na maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yeye atashughulika. Sema amina. Amesema jamani, si nimetangulia kusema kwamba ameapa, eh? Ameapa kwa nafsi yake mwenyewe kwamba lazima atatimiliza ahadi nini zake. Na kaona kuapa haitoshi, akaamua kumtoa Roho Mtakatifu awe na maana. Punga mkono wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuyachukulie kwa uzito mambo hayo. Chukulia hata neno moja tu kwa uzito. Chukulia hata maneno mawili tu kwa uzito. Tembea nayo, kingia nayo kwenye maombi. Fanya kile unachotakiwa kufanya, lazima utamuona Mungu. Utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapenda sana shortcut. Nataka nikwambie, Bwana asifiwe sana. Usipende shortcut, mwambie jirani yako usipende shortcut. Siku moja hapo niwaambia watu, hata ukioga debe la mafuta, Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote utafanya nini? Unazidishiwa. Wewe unaoga mafuta alafu uende kufanya kazi, unafikiria fanya mafuta yatakupa nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tuwe waumini wa neno la Mungu. Kila nilipoliamini neno nilimuona Bwana. Yaani kila nilipoamini kamstari kamoja tu ka neno la Mungu, nikasikia sauti ya Mungu, nikaitii sauti ya Mungu, nikatenda. Yaani nilimuona nani? Nilimuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimemuona sana Bwana. Haleluya. Nimemuona sana nini? Yaani katika watu ambao wamemuona Bwana, mimi nimemuona sana nini? Nimemuona sana Bwana. Lakini mimi nimemuona sana Bwana kwa sababu ni muumini wa neno la nani? Wa neno la Mungu. Na siku zote namwambia Mungu, liangalie neno lako litimize. Mungu ni mwaminifu kuliangalia neno lake na kufanya nini? Na kulitimiza. Hata walipokutana na changamoto kubwa, walipokuwa wanaenda kwenye vita, mmoja wa wale wapiganaji anaitwa Yehoshafati, akasema hivi alipokuwa na mfalme wa Samaria na mfalme wa Yuda na mfalme wa Moab, wakasema hapa katikati yetu hakuna nabii. Wakasema yuko nabii. Akasema neno la Bwana analo huyo. Wakataka neno la nani jamani? Sasa sisi tunalo tayari neno la nani jamani? La Bwana. Hata maunabii yanayotolewa hayako nje ya neno la nani? La Bwana. Unabii ukija tutaupima kwa neno la nani? Kwamba ni Bwana amesema au hajasema. Tunaupima humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona unaendana na neno la Mungu, basi unalikamata, unaingia nalo kwenye maombi mpaka litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna kitu kingine tunategemea sisi, ni neno tu la Bwana na Mungu wetu. Na kwa sababu leo mimi nimekuja kukuambia kwamba Mungu ameapa kutimiza ahadi zake. Nimekuja kukukumbusha kwamba Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Na ahadi hizo yeye ameapa lazima atatimiza. Lakini ahadi ya mwisho ni ahadi ya ulinzi. Sema ulinzi. Sema ulinzi. Mungu ameahidi kutulinda. Si nimesema kama kweli ya kwanza hujaitumia, ile ya kwanza yenyewe tu inakubeba. Tayari ni ulinzi tosha. Basi kama kweli ya kwanza umeshindwa kutumia kweli ya amini ya kwamba Mungu ametuahidi nini? Ulinzi. Ametuahidi kwamba tutalindwa, atatulinda. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini jamani? Kwa njia ya imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 7. Tusome hapa tutakuwa tunamalizia. Randori ya basaka ntari ya basika. Rakanta, ninapozungumza tayari kweli ya Mungu, hata kama umekuja katikati yetu na changamoto yoyote, unajikunguta tu alafu unajiangalia, tayari umeshapona. Tayari umeshapona. Bwana asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 7. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini jamani? Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Zaburi ya 121 tusome pia pale kwa ajili ya nyongeza, Zaburi ya 121. Alafu tutasimama kumshukuru Mungu kwa ajili ya kweli hizi. Na tutaomba Mungu kwamba yeye kwa vile ameapa kutimiza ahadi zake, bali atimize ahadi zake katika maisha yetu. Zaburi ya 121 pale pia unaweza ukasoma, nitayainua macho yangu nitazame milima.
Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nini na nchi. Asiwache mguu wangu usogezwe, asinzie akulindaye. Namu hatasinzia wala kulala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Weka jina lako hapo. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda kwa mabawa yake yote. Atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Sema amina. Tusimame tafadhali, mshukuru Mungu sasa. Rando riaba sakantari abakuriaba. Rando riaba sikamoraba. Rakantari abakuriaba. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu kwa ajili ya kweli hizi ambazo tumeziona katika siku hii ya leo. Hata kama ulikuja ulikuwa na uchovu, ulikuwa na changamoto, ulijisikia kuna sehemu haiko vizuri, ulikuwa na changamoto sehemu yoyote, kazini, wapi, nyumbani, lakini naamini kweli hizi naweza kukutoa. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Rakantari abasika, rakantari abakuriaba. Baba, tunasema asante kwa sababu umetuokoa, kwa sababu umetuhamisha kutoka katika ufalme wa giza, umetuingiza katika ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo lako. Lakini haitoshi, wewe uko ndani yetu na sisi tuko ndani yako na tuko ndani ya Baba. Ninasema asante Mfalme, lakini umetupa ushindi, umetupa mamlaka, umetupa uweza, umetupa nguvu. Asante Baba. Rakantari abakuriaba, randori abasika. Umeachilia uponyaji na kufunguliwa kwetu, umeachilia ulinzi kwetu. Randori abasaka, rakanta. Mshukuru Mungu. Randori abasika. Ondari abasaka, rakantari abakuriaba, randori abasaka, randori abakuriaba, randori abasaka moraba, rakantari abakuriaba, rendori ababosaka, rababo rakamoraba, rakantari aba, randori abasaka, rakamoraba, ondari abasaka, randori abasaka moraba, ondari abakuriaba, rakamamamama, rababosaka, rababosaka, rababosika, rakantariaba, randoriabasika. Asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya kufunguliwa, asante kwa ajili ya uweza, asante kwa ajili ya nguvu, asante kwa ajili ya mamlaka. Rakatoriaba, randoriabakuriaba, rababoraba, rabosaka, randoriasika, rakanta. Nyosha mikono yako miwili juu. Baba, nisema asante kwa ajili ya ahadi kubwa mno na za thamani ambazo Mungu umeziachilia kwetu. Ninakushukuru kwa ajili ya kuamini ahadi hizi. Baba, tunahitaji Roho Mtakatifu utusaidie, utuwezeshe ili kwamba tuweze kuamini lile neno lako ambalo umelisema, tulisikie tena ndani ya mioyo yetu, tulitii na tukaweze kulitendea kazi. Katika jioni hii ya leo tumeisikia kwa mara nyingine kweli yako. Baba, utusaidie. Nasi tunapoamini tunaomba Baba ulithibitishe neno. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa Baba ambao wamekuwa ni watii na waaminifu katika siku ya leo kuwepo nyumbani mwako na wameisikia sauti yako. Naomba Mungu awabariki wakati huu Baba, hata tunapoondoka mahali hapa tumekuja pia na sadaka zetu. Naomba Baba ukazipokee. Na mfunika kila mmoja wetu kwa damu yako Yesu Kristo. Alindwe na kuhifadhiwa salama mbali na hila mbaya za yule mwovu ibilisi shetani. Lakini ni maombi yangu kwamba kila mmoja anapotoka kuelekea nyumbani, napinga roho zote za ajali katika jina la Yesu. Ajali za bodaboda, ajali za magari, ajali za kutembea kwa miguu, kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu kila mmoja afike salama nyumbani na ikute amani yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tukae kidogo watu wa Mungu. Kama nilivyotangaza siku ya Jumanne, mchungaji kiongozi amesafiri katika misafara ya kiaskofu, yuko Katavi. Kesho atakuwa anarudi mahali hapa. Tuendelee kumkumbuka katika maombi ili Bwana amrejeshe salama. Lakini kesho ni siku ya Ijumaa, tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu. Utakuwa ni mkesha wa kusifu na kuabudu. Utafanyika mahali hapa kuanzia majira ya saa 3 za usiku. Waumini wote tunatangaziwa kuja katika ibada hii, kuwemo nyumbani mwa Bwana. Mtumishi wa Mungu alitangaza ngazi na mambo manne ambayo tunatakiwa kuyafanya mwaka huu ni kusifu na kumwabudu. Praise, power, purity. Na nini jamani la mwisho? Prayers. Bwana Yesu asifiwe sana.